Rafiki, wewe ni shabiki wa timu gani? Ndio rafiki anakuuliza, wewe ni shabiki wa timu gani? Yaani timu gani ambayo hadi ile mpaka kuna t-shirt zake, na nguo zake, timu gani unaishabikia? Na vipi siku timu hiyo ikiwa inacheza, wewe unajisikiaje? Vipi ikishinda, unajisikiaje? Unavaa t-shirt ya ile timu, unazungumza nayo. Na vipi unawaambiaje watu kuhusu ushindi wa timu yako? Tumeshinda. Tumempiga 5 yule, tumempiga 3 yule, tumempiga ngapi yule? Hebu sikiza lugha anatumia rafiki yangu. Tumeshinda, tumepiga. Je, wewe ulikuwa uwanjani unacheza? Au uko uwanjani unacheza? Unapata wapi ile nguvu ya kusema kwamba tumempiga yule, tumemshinda huyo? Kwa sababu watu wote tunapenda ushindi. Na leo nakwenda kuonyesha njia ya wewe kupata ushindi mkubwa kwenye maisha yako, bila ya kusumbuka na mambo yasiyo na tija kwako. Ni mimi rafiki yako kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi, mkufunzi wa mauzo na mshauri wa biashara, na karibu kwenye kipindi cha leo ambao wanaojifunza kuhusiana na kitabu cha Mauzo ni Raha. Mauzo ni Raha. Sasa hiki kitabu ambacho nikiandika nikikusaidia wewe rafiki yangu uweze kutumia ile raha ya ushindi, ile hitaji ya kupata raha ya ushindi kufanikiwa kwenye maisha. Kama nilivyoanza kukuambia kwamba wewe una shabiki wa timu fulani ambayo mkishinda, ile timu ikishinda unasema tumeshinda, tumemfunga yule, sisi ni bora. Haukuwepo uwanjani, haupo kwenye benchi la ufundi, wewe hata kadi huna, hata kulipa hujawahi kulipa, lakini unasema ni wewe ni part ya ule ushindi. Sasa kwa nini? Kwa sababu sisi binadamu tunapenda ushindi. Tunapenda ushindi, tunapenda kujihusisha na watu ambao wanashinda. Ndio maana hata timu yako ikishindwa, t-shirt ni yako, lakini unaweza kuthubutu kuivaa. Kwamba nipite na t-shirt ya timu yangu wakati tumefungwa, watu wananichukulia, watu wananizomea, wanafanya. Kwa sababu hatupendi kushinda kitu ambacho kinashindwa. Kwenye maisha pia tunachotaka ni kitu kimoja tu, ushindi. Na leo nataka kukupa sehemu moja ambayo utapata ushindi wa hakika kwenye maisha ni kwenye mauzo. Basi. Kwenye mauzo ndio sehemu ambayo una uwezo wa kupata ushindi wa uhakika. Kwa sababu mauzo yanahusisha wewe kumshawishi mtu mwingine akubaliane na wewe. Umeelewa vizuri hapo? Mauzo sio kwamba nauza maharage, nauza sio kitabu, ni kumshawishi mtu mwingine akubaliane na wewe. Awe tayari kukupa kile unachotaka ili umpe thamani ambayo unayo. Sasa kuna ushindi mkubwa kwenye maisha kama huo. Kuna ushindi mkubwa kwenye maisha kama huo. Kwa sababu watu wengi huwa hawajui kwamba watu wote waliofanikiwa kwenye maisha, sifa yao ya kwanza ni wauzaji wazuri. Ukisikia lolote wanasema, Nelson Mandela, sijui Nyerere, sijui nani, viongozi wote ambao wamekuwa wakubwa, wale walikuwa kitu kimoja tu, waliweza kuuza sera zao. Sio kwamba wakati huo walikuwa hamna watu wengine mawazo mazuri, walikuwa watu wenye mawazo mazuri sana. Huenda alikuwa anapingana na ya kwao, lakini wao walifanikiwa kuuza zile sera zao zikakubalika na wengi. Walimu ambao ni bora wanafundisha vizuri ni wale ambao wana ushawishi wa kufanya mwanafunzi ajifunze, aelewe, apende ile somo lake. Tabibu ambao wanatibu vizuri ambao wana ushawishi wa kumfanya mgonjwa akubali matibabu yake. Kwa sababu ni watu wangapi ambao hospitali wanapewa dawa hawazinywi na hawaponi. Wanasema daktari yule hajui. Wakati anapewa dawa, hajanywa ile dawa. Lakini daktari mwingine atakaa chini na mgonjwa wake ambaye sasa sikiliza, tushirikiane kwenye hebu kunywa hizi dawa vizuri. Hebu zinywe vizuri na utapona. Anasikiliza, anakunywa, anapona. Hayo ndio mafanikio hata kwenye daktari. Sasa watu wengi wanafanya kazi zao kama mimi daktari sihusiki na mauzo. Mimi ni mwalimu sihusiki na mauzo. Mimi utafeli kwenye haya maisha mpaka siku utakapokubali kwamba unauza. Na ushakubali unauza, utapata ushindi. Na ukipata ushindi utapata raha. Rafiki, pata kitabu cha Mauzo ni Raha. Kitakujengea wewe kutumia kila unachokifanya kugeuza kuwa mauzo. Hata walezi ya watoto nyumbani ni mauzo. Kwa nini watoto kubaliana? Kwa nini watoto kubaliana na wewe wasome, wawe na tabia njema? Kwa nini wasifate magenge mengine mtaani? Ukiona watoto wako wamefuata mkumbo, wameingia tabia ambazo sio sahihi, ni kwa sababu umeshindwa kuwa muuzaji bora. Kuna vijana wa mtaani wamewauzia vizuri kuliko wewe, unashindwa kwenye mauzo. Ukiona mwenza wako hamna maelewano mazuri, umeshindwa kuwa muuzaji bora. Ameenda ameuziwa kwingine huko, umeshindwa kumuuzia wewe. Kwa hiyo kwenye haya maisha haukwepi kuwa muuzaji kama utakuwa na maisha ambayo ni bora. Na sehemu sahihi ya wewe kuanzia ni kitabu hiki cha Mauzo ni Raha. Geuza maisha yako kuwa sehemu ya raha kwa kuwa muuzaji bora kabisa kwa wewe. Ukisikia mauzo sio kwamba hao ni watu ambao ukisikia wale mauzo watu wanapita wanasumbua wanapiga simu. Mauzo ni ushawishi. Na kitabu hiki kinakujengea ushawishi wa hali ya juu sana ambao utakuwezesha wewe kupata chochote unachokitaka kwenye maisha yako. Kitabu Kitabu kinapatikana kwa kuwasiliana namba 0752 977 170, 0752 977 170, na utaweza kupata kitabu hiki na kitakujenga wewe kuwa bora, kupata ushindi kwenye maisha na kupata raha mustarehe maisha yako yote. Asante na kutakia kila la heri.